At-Tabari, Tabari, Mnyamwezi, mutaghawitul qamari, naibu imamu wa msikiti ambao wanaswali watu wengi sana, wanaswali watu wa mjini, imamu anayeongoza kwa kuswalisha wenye hela. Maana wengine maimamu lakini waswalisha maskini watupu. Mchango wakihesabu jumla 3200 ndio amepata nyingi siku hiyo. Huyu anaswalisha wenye hela, lakini mwenyewe hana hela. Malesh, msiwe sababu ya kwenda kumkopa bure. Mkimkopa kama anayo atatoa. Sheikh Uthmani, tumemsikia Sheikh Abdul Halim alama wafaqahu Allah. Hivi yeye alikuwa katika taarifi akagusagusa vitu. Uislamu hasa Uislamu unazungumzaje kuhusu riba? Maana amesema Sheikh ni haramu. Ule uzito wake hasba ma fahimta, ule uzito wa uharamu wa riba, Uislamu unausema semaje? Tunaweza tukasoma nini kupitia Uislamu juu ya uzito wa maisha ya kiriba? Lau samahta ala almanassa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil arabi wal ajam, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sahibil judi wal karam, wa ala alihi wa sahbihi dhawil manaqib wash-shiyam, wa nahnu ma'ahum wa fihim برحمة الله ربنا إلى يوم يعود فيه الظالم إلى خالقه بالندم. أما بعد، ساداتي الفضلاء وشيوخنا الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uislamu unasemaje kuhusiana na uzito wa jambo lenye kuitwa riba? Hadha huwa sualu almatruh. Mwanzo na kabla ya kitu chochote, ni kana kwamba tayari baada ya taarifu imekwisha elezwa hukumu ya jambo la riba. Na ndugu yangu, mwalimu wangu na mtoto wa walimu wetu, mtoto wa shekhe wa mashekhe wetu, mimi nikiongeza katika maelezo yake mazuri, arriba muharramun bilkitabi wassunna wa ijma'i lumma. Riba ni jambo la haramu lililoharamishwa kwa nasi ya Qur'ani na kwa maneno matakatifu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa mapatano ya ulamai wa umma. Ni jambo haramu itlaqan. Kutoka kwenye Qur'ani Karim, Allah ametuambia, na kumbukumbu yangu ni aya nambari 275 katika Suratul Baqara. Mola wetu anasema kwenye maneno mafupi, wa harrama Allahu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Hadhihi al-maqalatu sarahatun biduni ta'wilin wala ta'til. Ni haramu riba kwa kuwa Allah kasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Lakini pia ni aya iliyosomwa hapa na Al-Akh al-Fadhil aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Maneno haya na aya hizi mbili ni sehemu ya maneno mengi ya Allah alipoiharamisha riba. Amma sunna kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukienda katika Sahihu Muslim ni hadithi nambari 1597 kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Jabir anasema la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akila riba wa muwakkilahu wa katibahu wa shahidaihi. Rawahu al-Imam Muslim. Katika hadithi hii ya Jabir bin Abdullah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezitangaza laana kwa watu wenye kufanya muamala wa riba, mtoaji wa riba, muwakilishwaji wa riba, muandishi wa riba na mashahidi wanaoshuhudia muamala wa riba, wote wanaishi kwenye laana kutoka kinywani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa sawa, ile laana ukiifanya ndiyo jumla tu khabaria au jumla tu inshaia, mahma kana al-amru, jambo la riba ni jambo la laana. Na ni muhimu sana kujua, ukisikia anaambiwa mwanadamu amelaaniwa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na laana. Kulaaniwa maana yake ni kufukuzwa kwenye rehma za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia fulani amelaaniwa, amefukuzwa katika hisani za Allah, yeye tena hahurumiwi chochote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hiyo haitoshi, adda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam riba min al-mubiqati al-muhlikat. Riba ni katika madhambi ambayo tabia ya madhambi hayo anayeyafanya yatakwenda kumdidimiza kwenye moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Hadha fi sunna. Wa ajma'at al-ummatu al-muhammadiyatu bi asriha ala tahrimi riba ashadda tahriman. Ummati Muhammad wamewafikiana waziwazi juu ya kwamba riba ni jambo la haramu, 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 na ni haramu kubwa sana. Utakuja kuona uharamu wa riba maalumu min ad-dini bidharura, watu wote wamefahamu kutoka kwa Allah na kutoka kwa mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya jambo hili. Kwa hivyo Uislamu katika kuliharamisha maneno yake ni hayo. Lakini fadhalik, tumeelezwa hapa maneno mazuri sana kuhusiana na afat na dharar zinazozalikana kutokana na jambo la riba, na maneno haya yazingatiwe. Mimi nipewe ruksa na idhini niongeze baadhi ya nikat chache kuhusiana na madhara yake kwa lengo la kutia uzito jambo hili. Ayuha sada, Al-Imamu Iyadh bin Musa rahimahullahu ta'ala alisema, man yuamilu muamalata riba fasuratuhu kasurati albahaim, mtu yoyote anayefanya miamala ya riba sura yake ni sawa sawa na mnyama, sawa sawa na wanyama. Kwa hiyo wala riba, wanaoshughulika na riba wanatoka katika insaniyatul insan na wanakwenda katika suluki alhayawania kwa sababu ya riba. Kwa nini yawe haya? Miongoni mwa ubaya ya riba, ta'atu hawa nafsi bijami'i al-amwali wa tahsiliha min ghairi turki al-mashru'a wa tilka hiya masalikul bahaim. Qadhi Iyadh bin Musa anasema miongoni mwa sura za kuonyesha unyama wa mwanadamu kushughulika na riba ni kile kitendo cha kutii ta'atul hawa nafsi, ni kutii matamanio ya nafsi yake.
Ni kuifuata nafsi yake inavyotaka. Kwenye engo gani? Bijami'il amwali wa tahsiliha, kwa kile kitendo cha kukusanya mali, min ghairi turki almashru'a, bila ya njia, bila ya mienendo iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tilka hiya masalikul bahaim, na hizo ndiyo nyenendo za wanyama. Wanyama hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajawapangia wanyama sharia yoyote. Wanyama hawana sharia wala kanuni samawi. Mnyama akiamka atafanya atakalo, atakwenda atakapo, pengine ule bwana mwenye kumfuga amzuie. Asipozuiwa mnyama anaweza kugeuza chumbani kwako unakolala we unayemfuga, bali kitandani kwako pakawa ni makano kadhaa haja, kwa sababu hana sharia. Na wakati huo sasa binadamu akishika miamala ya riba, imekuwa hakuna tofauti yake na tofauti ya wanyama. Wanasallallahu tabaraka wa taala salama. Lakini jambo jingine katika ubaya wa riba, ndugu Waislamu na mabwana mliohudhuria hapa, miongoni mwa ubaya wa jambo hili, ubaya wake ni kwamba tausiatul furjati dhamima baina al-aghniya wa baina ghairihim min al-fuqara, wa hina idhin tatawalladu au yatawalladu minhu al-bughdhu wal-hasadu min al-aghniya min al-fuqara wal-kibru min al-aghniya, wa inda idhin takunu ad-dunya laysat makanan lil-amni was-salama lilfard al-bashariya. Riba moja ya dhiki na tabu zake inatanua eneo ombwe. Riba inazidi kupanua eneo na uwanja mpana na nafasi iliyopo kati ya walionacho na wale wasiokuwa nacho. Kwa riba ni kama lile ombwe baina ya walionacho na wasiokuwa nacho linaongezeka, kana kwamba wale wasiokuwa nacho wabaki hawana na wale walionacho waendelee kuwa nacho kingi. Lile nafasi kati ya wasionacho na walionacho inazidi kuwa kubwa, na nafasi hiyo ikiimarika, fi'lan itazaliwa hasadi na chuki kutoka kwa wasiokuwa nacho, na kitaimarika kiburi kutoka kwa wale walionacho. Sasa wakati huo dunia tena itakuwa sio mahala pa salama wala mahala pa amani pa kuishi. Na utakuja kuona baada ya maelezo haya, kumbe miongoni mwa mambo yanasababisha kuvuruga amani katika dunia ya kuishi ni hii miamala ya riba, kwa sababu kila ikiimarika miamala hii, chuki na hasad kwa watu wanyonge inakuwa na kibri kwa watu walionacho kinaongezeka. Mabwana watukufu, miongoni mwa madhara ya riba ambayo tumeelezwa hapa na mimi nayatilia mkazo, riba inamuondoa mtu katika dairatul imani watuka, inakutoa kwenye mstari wa uchamungu na imani. Yani kwa maneno mengine, mla riba anakosa kuitwa mu'min, na kuanzia hapo tena hawezi kuitwa taqi, kwa sababu baina al-imani wa tuqa umumun wa khusus. Kila taqiyu ni mu'min, lakini yaweza kuwa sio kila mu'min ni taqi. Ala kulli hali, mla riba na anayefanya muamala wa riba ametoka katika mstari wa imani na mstari wa takwa. Kwa nini hayo maneno? Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika aya nambari 262 Suratul Baqara, alianza kwa kusema, na hii aya imesomwa hapa, ya ayyuhalladhina amanu taqullah thumma madha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Utakuja kuona nahai ya kukatazwa riba. Rabata Allahu tabaraka wa taala dhaka nahya bil imani bihi wa taqwahu subhanahu wa ta'ala. Amefungamanisha hili katazo la riba, amelifungamanisha na imani ya kumwamini yeye na amelifungamanisha na uchamungu. Ndio ukamsikia anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Ina maana mla riba ashatoka katika khitabu hii ya takwa. Wabitali huyu mla riba si mu'min, kwa Kwa sababu Mungu kasema mwisho wa aya, wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ikhtisaran shadida, madhara makubwa mengine ya riba, wala riba hawana imani na wala hawana uchamungu wowote. Na kukosa imani mwanadamu, kukosa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kullukum ta'lamuna mal masir, masiru dhalika ila nari jahannam wa nas'alullaha salama. Madhara mengine, na nakaribia kumaliza ninachotaka nikiseme, ni dhiki atakayopata mla riba siku ya kufufuliwa, siku ya kutoka kwenye kabri yake, atapata tabu kubwa sana. Na Allah ametuambia subhanahu wa ta'ala, alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, ila akhiri ma yaqulu maulana. Kitendo hiki kinaashiria tabu na dhiki kubwa atakayoipata mla riba na mtumiaji wa miamala ya riba ule muda wa kufufuliwa kutoka kwenye makaburi yao. Atatoka mtu kwenye kabri yake, yani la yakumuna min kuburihim illa kaqiyami alladhi yatakhabbathu shaitanu min almas. Utadhani yule mtu anayetoka akisukumwa mieleka na kuburuzwa na mashaitani kwa sababu ya kuchanganyikiwa akili, min almas ay min aljununi. Na hii ni kutokana na nini? Wala riba watafufuliwa kutoka makaburini kwao, butunuhum athqalu min aljibali, itakuwa matumbo yao ni makubwa zaidi kuliko milima. Tumbo la mla riba litauzidi ukubwa mlima wa Kilimanjaro, mlima wa Ruwenzori. Sasa ndo anatoka kwenye kabri ile kuelekea kwenye mahshar. Ndugu mabwana, jambo hili lisipoachwa na kukoma kabisa kwenye ulimwengu, haya ni matatizo duniani wa dina. Wa akhiran walaisa bifadlin, tumekwisha ambiwa ni kutangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeambiwa faadhanu biharbin min Allahi wa rasul, faadhanu maana yake toeni idhini, kana kwamba mla riba anaruhusu ipite vita kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala, na pamoja na vita kati yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nani ameonekana wapi, amesikiwa wapi kiumbe anayeweza mapambano na Allah subhanahu wa ta'ala? Hamkuwasikia Bani Adi walipotangaza wapigane na Mungu subhanahu wa ta'ala alivyowafanya? Kila mwenye kutangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa maghlubun wa laysa bighalib. Aqulu ma tasma'una, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usipojenga tabia ya kutafuta mifano, usipojenga tabia ya kutafakari uzito wa maneno ya Qur'ani na utamu wake, inawezekana zikaisha karne na ikawa hujaelewa. Ikiwa Mtume Muhammad ndiyo yule aliyetuelekeza Asheikhu Ibn Khamis, eti wala riba, moja katika ofa watakayotunukiwa tahakuman, mitumbo yao itakuwa kuliko mlima Sekenke. Haya, mtazame sasa, chukua mfano ili uelewe hilo balaa. Mmemuona Muharram hapa? Asa kimwili hiki kinabeba tumbo ukubwa ule, unatembeaje? Maana inawezekana yale maneno nyinyi mmeyachukulia juu juu tu, haina maana mwili utanenepa, linanenepa tumbo tu, halafu nenda kama unaweza kutoa. Si kiburi, kwa sababu hii adhabu jue. Akiuongeza mwili wako ufanane na tumbo kakupa nafuu, kimwili kinabaki hicho hicho kama moja. Sasa tumbo kama Kilimanjaro, sasa unalichukulia ili tumbo linakuwa kutoka hapa mpaka Masjidi Mufti Simba, au linasogea kidogo mpaka Kaama kule, au linakuwaje? Alafu natembeaje? Ndicho nilichokuwa ninakitafuta mimi. Lakini tutosheke wanafunzi wenzangu kwamba riba ni jambo hatari kufikia unalana. Ya unataka tena balaa gani zeo? We unalana. Wenyewe wanasema Haki iendelee kuwa ni haki hata kama aliyesema ni mtumwa, na batili ibaki kwamba hiyo ni batili hata kama msemaji ni mfalme. Mashehe zetu mtusaidie. Ingekuwa dhambi tu ya kawaida, dhambi tu, isingefikia kuweka ndiyo mada mama katika jambo kama hili, mpaka watu wamefikiria kuifanya hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad mada kuu ni riba. Maana yake waliona uzito wa jambo hili na namna gani jamii ya Kiislamu inapoteza mwelekeo kwa kung'ang'ania riba. Tuwe wajumbe. Rafiki yangu Sheikh Samiri kutoka Zanzibar, naomba washa data uwe na mimi.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.